Yaani kule hauendi bure. Na ukiona tu mtu hata huyu niletee majibu mimi. Afu mimi ndo nitajua jinsi ya kufanya.
Ah, kwenye hela penyewe hapo polini naenda mna shilingi ngapi?
I say brother, mimi najua kule kuna changamoto ila usiwaze kula basi hata 50 sikucheki tu.
Oya anko, mimi naongeza 50 hapo. Iwe laki basi. Oya mshua, we timba basi msituni hapo. Yaani wewe oya, nikiona mchizi wangu amerudi, we zawadi yako ipo bana. Achana na hiyo laki ambayo nimekupatia. Oya wanangu, usiniangushe.
Ah, kina mama mtu. Kwenye mambo ya ankara, kwenye pesa mzee Silali, chapu kwa haraka jua lizami. Aka toto nako mbona huko? Mbona sikaelewelewe? Hebu kwanza kachungulie. We mtoto, umefanya nini huko msituni?
Nikuulize wewe mwenyewe, umefuata nini huku msituni? Je, ulichokifuata utakipata?
We mtoto, umejuaje jina langu?
Nishakwambia unachokitafuta utakipata.
Da, aka toto aka. Tamaa za pesa zitaniua. Sidhani kama nitaweza.
Ndugu zangu, kuna vitu vinatokea hapa msituni, mimi mwenyewe sivielewi kama kiongozi wenu. Doro amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa hivi sijamuona. Je, nyie mlimuona?
Mimi sijamuona.
Mimi mwenyewe sijamuona. Ila kwa upande wako wewe unatakiwa uwe makini na watu wako. Sasa basi tungekuuliza wewe kama kiongozi, vipi huyu mtu amepitia wapi labda, maana tumeondoka wote nashangaa tujamuona.
Jamani, msitu ni huu, kwa mimi naona tuendelee kumtafuta tu.
Ni sahihi. Mnisubiri hapa hapa. We mtoto wewe, unafanya nini katika huu msitu?
Yaani kumbe tofauti na sisi kuna watu wengine wanaishi humu msituni.
Oya. Bana, yani hapa tupo kwenye msitu. Sasa mafanikio tunaona ni zero. Yani hapa sielewi, yani sielewi kabisa yani. Unaona? Tunazunguka tu, tunazunguka tu, hatujui mwafaka ni nini. Unaona? Hali ya kwamba tungekuwa tunafanya vitu tunajua mwafaka ni nini kidogo ingekuwa vizuri. Sasa tunazunguka tu msituni, tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku, mwafaka tujui ni nini. Unaona? Sasa leo simama kama kiongozi hapa sasa. Atuelekeze cha kufanya, unaona? Ili tuende direct kabisa moja kwa moja. Au nyewe mnasemaje? Makopa.
Eni boy, mimi nakuona kama vile hauko serious. Kwa hiyo ukisikia milioni 8, milioni 10 unafikiria ni za kuchukua tu hivi hivi. Nimesha kuambia mara kibao, ufunguo kuutafuta sio kazi rahisi. Ndio maana ulichanwa mapema. Wewe tunaenda msituni kutafuta ufunguo. Usianze kuwaza mazingira huyaelewi. Huyaelewi nini?
Yaani hapo ni boy upo sahihi. Yaani tumezunguka zunguka tu msituni, yani hatujapata hata ufunguo.
Umeambiwa nendeni mkatafute. Kutafuta maana yake unatafuta, sio kuchukua, kutafuta.
Sio kuchukua. Umesikia Jovines? Sio kuchukua.
Kutafuta, sio kuchukua.
Hebu mimi nachokiona hapa kuleni kwanza kama dakika ngapi hivi tunakula 5, tunapumzika kidogo afu baadaye tunaendelea na safari. Tunakuwa kama wajinga wajinga bana.
Jamani, lakini bado mapema tungetafuta tu.
Tulieni kwanza, mimi nahisi vya tumboni vishaanza kushekisheki hapa sasa, sijui ni nini.
Situngemtafuta yule mazi basi akatupata maji.
Manzi gani wewe kwenye huu msitu? Unakuwa mpumbavu pumbavu.
Ehe.
Kila siku nawaambia swala hili hili hamtaki kuelewa. Nimewaambia nishamuona dada fulani hivi mazingira nikamtongoza na akakubali.
Utavijua wewe sasa kama
Kamtafute sasa, kamtafute, ukimpata ulete maji, kamtafute.
Haina noma. Si inaonekana kila ninaloongea ni ujinga ujinga fresh.
unajua huyu dogo huyu akili zake zishaga fyatuka kabisa.
Achana naye.
Wewe mtu anakuambia shaga ona peace humu. Poli.